Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Amani Foundation, siku ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya kusherekea na watoto yatima, kuwatia faraja, lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika hili, lakini pia wamekuwa wadhamini wakubwa kuhakikisha hili jambo linakwenda mbele. Ni pamoja na Food Point. Tumekuwa tukiona sana kwenye mitandao ya kijamii ndugu yetu Nurdin Mbigili akiposti kuhusiana na Food Point. Hatujajua ni nini ambacho kiliwasukuma mpaka kuianzisha Food Point, lakini pia katika hili wana mchango upi kuhakikisha kwamba hili jambo limeweza kusonga mbele. Wassalamu alaikum.
Wa salamu barakatuh.
Jambo umelionaje kwanza?
Alhamdulillah, jambo limependeza, watu wamefurahi, tumeenjoy, tunashukuru Mungu, jambo limeisha salama.
Okay, tuanze kuzungumzia kwanza Food Point. Food Point ni nini, lakini pia nyinyi katika hafla hii ya Amani Foundation kwa ajili ya kushirikiana na watoto yatima, mmeshirikije katika hili?
Food Point ni kampuni yangu ya chakula nikiwa kama marketing manager ambao nimefungua, ukiacha nje ya tasnia. Mimi kijana nimeamua nifungue sehemu yangu ikipatia riski, nikafungua kampuni hiyo ya chakula inaitwa Food Point, ambaye tunatoa bidhaa, huduma ya chakula. Na ushiriki wangu katika show hii, kuna buffet pale kama mnavyoziona, ni mambo ya Food Point. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kwa kumbe hichi ambacho chakula kitaliwa leo pamoja na watoto yatima hapa ni chakula ambacho kimetoka kutoka katika mikono ya Food Point.
Naam. Ndio maana unaona tupo katika bango hili. Au unaona kampuni nyingine?
Yaani imekuwaje mpaka umeweza kupata nafasi ya kushiriki katika hili?
Nashukuru kuna mtu mtoka kuzungumza naye hapa aliniuliza swali, wewe Hajat kwani umempa nini? Ni mapenzi tu Hajat kwangu. Mimi ni mtu mmoja alitokea kunipenda kwa sababu najitoa sana katika majambo yake. Show hii ya leo mimi ndo wa kwanza kufika kabla ya mwenyewe kufika. Toka saa 2 asubuhi nipo hapo kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa.
Unamzungumziaje Hajat Zubeda? Ni mtu aina gani ukimfananisha na vituo vingine ambavyo watu wengine wanavimiliki? Ukizungumzia Hajat pamoja na hii Amani Foundation, Hajat hapo unamuona ni mtu aina gani?
Hajat ni mtu mmoja mpole na mkarimu. Kulea watoto zaidi ya 52, watoto 52 kulea sio kazi.
Takwimu za leo nasema ni watoto 60.
60 wameongezeka, lakini imekuacha mara mwisho ni 52. Kwa hiyo kubeba jukumu hilo peke yake Allah kamuongoza na kuamua kulibeba. Insha Allah, Allah amlipe. Ninachompendea ni mkarimu, mcheshi, hana shida na mtu. Haja
Ameona nini kwako mpaka kuamua leo kuilisha hafla yake?
mahaba na kile ninachokifanya, kijana napambana hivyo, shughuli na watu wakubwa.
Ni mahaba au ubora wa huduma ambayo unaitoa? Yaani inawezekana ingawa mna mapenzi tu au unachokitoa ndicho ambacho kimemvutia mpaka kuhakikisha kwamba
Kwanza ni mahaba na kuniamini. Chakula changu bado hajawahi kula, lakini mpaka kunipa kazi kwamba kaamini kile ninachokifanya, kwa sababu sijawahi kumwangusha katika jambo lolote. Kwa hiyo ni mahaba. Haya mambo mengine atakuja kuona hapa, yeye mwenyewe ndo mara ya kwanza kula hiki chakula leo kutoka Food Point.
Okay. Wito wako kwa jamii ambayo inasimamia vituo kama hivi, lakini pia turudi katika kazi yako ya Food Point. Pia Food Point mnapatikana wapi? Mtu akiwa anahitaji huduma zenu ana uwezo wa kuwapataje?
Food Point tunapatikana Keko Maliasili. Katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana hivyo hivyo, Instagram Food Point, Facebook Food Point, katika peji zote Food Point.
Siku hizi huduma za kijamii kama hivyo za vyakula pamoja nini, watu wameziboresha. Mtu anaweza kuwa anahitaji chakula yuko mbali, huduma ya delivery ya kumpelekea chakula ipo au nyinyi mpaka mtu afike katika eneo lenu?
Mimi nilishaanza na mapema toka nafungua ofisi yangu. Hata kama upo Bagamoyo, unahitaji biliani, unahitaji kitu chochote, nafanya free delivery, sichajishi, kwa sababu kipo ninachokitaka kupitia au wanunuzi wa chakula. Utakaponunua chakula mahalimu wangu upo Mbagala, nikikuletea siwezi jua. Ikitokea umependa chakula changu, kama uliagiza moja, kesho yako unaagiza mbili. Kwa hiyo ni free delivery.
Yaani kwa mfano umesema mtu kwa Bagamoyo, tuchukulie labda wewe uko Keko, mtu yuko tuchukulie kwa hapa hapa Dar es Salaam, yuko labda Segerea, gharama ya chakula inazidi au inakuwa ni ile ile?
Gharama ni ile ile, kwa sababu ofisi yetu ni kubwa na tuna vyombo vya ofisi. Tuna gari za ofisi, pikipiki za ofisi.
Hata kama mtu anataka sahani moja.
Akitaka sahani moja, juzi nimepeleka Mbagala sahani moja ya biliani shilingi 5,000. Nauli ya bodaboda kutoka hapa hadi Mbagala nadhani unaijua, lakini mimi sichaji nauli yoyote. 5,000 yako hiyo hiyo ndio nitakukuletea bure kabisa.
Mimi nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu afungue riziki.
Shukrani sana. Karibu Food Point Thamarat TV.
Na naamini miongoni mwa watu ambao watakuwa wakiagiza vyakula kuanzia kesho, tukizungumza kuanzia leo, kuanzia kesho, Mimi nitakuwa ni mteja wako.
Naam. Inshallah na mimi nitawaalika katika uzinduzi rasmi wa jambo letu pale, tutakuwa pamoja na nyinyi. Karibuni sana, nawapa ofa, mkipata nafasi basi mje kupata chakula, ili mradi muwe mabalozi wazuri kwa watu zetu.
Shukrani sana. Huyo ni Nurdin Mbigiri kama ambavyo ameweza kuelezea katika leo siku ya Amani Foundation. Wao wamekuwa pia ni moja wa wadhamini. Kama ukitazama hapa kuna Food Point, na leo wamepata nafasi kubwa ya kuweza kuilisha hafla hii. Mimi naitwa Marsalm kutoka Thamarat TV, hadi wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Dula Makere. Asante kwa kuendelea kuamini Thamarat TV, hadi wakati mwingine. Chao.